Praise the living God. Your life is in action. It produces the fruits that you are eating today is how whatever you planted. Praise the living God. Some of the fruits, most of 175% of the fruits you have in your life is what you planted by yourself. Praise the living God. And I said the other time, how will I know that I have the Spirit of God? Until I understand the Spirit of God is whatever will have to produce in me. It means I have the spirit of the enemy. Because we only have the two spirits, the Spirit of God and the spirit of the devil. Tuna tu roho wa shetani na roho wa Mungu. Hallelujah. Hakuna roho zingine mbali na hiyo. Ni aidha uko na roho wa Mungu ama shetani pia amekupa roho wake. Bwana Yesu asifiwe. So matunda ambayo tunakula inategemea wewe vile umejiweka na vile unayafanya na vile unafanya, hiyo pia itakuletea matunda. Hallelujah. Ye shall know them by their fruits. Hallelujah. Do men gather grapes of thorns or figs of thistles? Even so every good tree bringeth forth and cannot bring forth an evil tree. That is in Matthew chapter number 7. If you could be only the Bible, I could have said you read for me. Matthew chapter number 7, verse 16. It talks about the fruits that every tree, and me and you, we are the trees. Mimi na wewe ni miti. Hallelujah. We are in the garden of God. Tuko katika bustani, tumepandwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukasema wewe ni kama mti uliopandwa kando kando ya mto na utatoa matunda yake kwa majira yake. Sasa wewe na mimi kuna matunda ambayo Bwana anatarajia mimi na wewe tuyatoe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unapotoa matunda katika Mathayo 7:16, hebu nisomee tuone inasema nini. Amen. I'm talking about the fruitful actions. Matunda ama tunda la matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mti ambaye usiozaa matunda utafanya nini? Utakatwa. Kwamba kila mti unazaa. Kwamba wewe na mimi Mungu ametuumba hapa duniani na kuna matunda ana expect kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matunda yako ndiyo yataangaliwa na Mungu, na matunda ni matendo. Tunda ni matendo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa nimesema mimi nimeokoka, lakini tendo langu katika mambo ya kiroho ya Mungu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe wakati tunda la Mungu linakuingia, au uko tena vile ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanyiwa mambo, lakini bado wewe kwa sababu tunda liko ndani mwako, wewe hilo tunda litaweza kuresist maovu. Bwana Yesu asifiwe. That's why we are planted. Sisi ni miti ambazo Bwana ametupanda, na anatarajia unapopanda mti, hata kama ni wewe, kuna huo mti utaumwagilia na itatoa matunda. Na kuna matunda zingine mnajua wakati ambapo zimeota ama zimemea, ukikula utakufa, si ni kweli? Maana zinakuwa sumu. Bwana Yesu asifiwe. So mimi na wewe pia katika mambo yetu yanaweza kuwa sumu tena katika tabia zetu, ili Bwana akiangalia haoni yule mtu aliyepanda sio yule yule aliyepanda, maana matunda anayotoa si yale. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ambayo tunapaswa kuwa nayo, kuna matunda ya toba, kuna matunda ya nini, tutakuja kuiangalia. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hebu nisomee tena katika Hosea mlango wake wa 10. Na ongelea kwamba the fruitful action, I'm talking about tabia la tunda ama matunda na matokeo yake. Wewe ni tunda, matokeo yako ni gani? What is your action? What is your fruit? What do you produce whenever things are not okay? Hallelujah. Praise the living God. So your fruit will show you who you are. In the book of Hosea chapter number 10, start from verse 12. Hosea 10 verse 12. The fruitful actions. Hallelujah. Yeah. Plant the good seeds of righteousness and you will reap a crop of my love. Amen. You see, it depends. Whatever chairman you are planting today, you will come to harvest it. Hallelujah. Which means if you are a tree and you are producing good seeds that are eatable, then you will come to reap it.
And today, let me tell you, you cannot plant today a seed and expect that today you harvest it. Is it possible? You need, it must go down, it must rot, it must be plowed, it must be taken care, be filled by the fertilizer, being filled by water. Praise the living God. So today there are some things we are watering. There are some people who are going to have big homes and big things that you are going to do for some few years to come. And because today we are watering, hallelujah, we are watering. When you hear the word of God, that is now the fertilizer. That is now what we are doing. You are being watered. Hallelujah. So I believe you and me, we are no longer going to remain the same, because I know the God that has put you in the garden. Oh, hallelujah. You know, you are given dominion in this world to dominate. God had given you domination. Kuna vitu lazima umiliki. Akasema, go ye and dominate the feather, the birds of the air, the animals of the water. Kuna vitu lazima udominate. And I'm praying that you shall not die. I declare, you shall not die until you dominate what God had purposed you to do in your life in Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Lazima itatimia hata kama inachelewa. My God shall supply all needs. At appointed time, he'll make a visitation in your life. So don't worry. When the things are tiring, don't cry, don't marvel, don't cry. Humble yourself, walk in humility. Speak unto God every now and then. Have you ever reached a time that you don't need to want, you don't want even to pray? Then you feel a time that, God, I'm like tired. I don't want even to go to church. I'm tired. I want to quit this. But that is the time that the Lord is. That is a watering area. Praise the living God.
Amen.
That is a situation you have reached. And where you are now, that is at the appointed time now you need to call the name of the Lord. That's why David said, I looked at the mountains, I looked at the valleys. Where did my help come from? He said, my help come from my God. When you look at men, they will fail you. You look at anybody who has been so caring, writing so lovely messages during the midnight. You wake up and then you read the message, you say, this person loves me. No! People are disappointed. Hallelujah. Only God will never leave you. He said, I will be with you until the end of the age. May you walk with the Lord every time. Hallelujah.
Amen.
Jesus is so sweet. Test him. Hallelujah.
Amen.
Onjeni Yesu mkaone jinsi alivyo mtamu. So we are planted in the garden of God. We are the trees. But now the trees will produce the fruits. And what you reap, what you sow is what you reap. So when you plant righteousness, when you plant love, when you plant forgiveness, when you plant helping, when you plant supporting, those things you come to reap them. That is just yours. You are the beneficiary of what you are doing. Hello. You are the first prophet of your life. No one will come to tell you, do this, do this, so that you succeed. That one is no. You are the one that decide. When you decide to do good. That's why Cain was told by Jesus, by God, what if Cain, you could have done something good? Could have I not blessed you like I've done to your brother? So it's a decision. Ni wewe kufanya maamuzi. Hallelujah. Praise the living God. So fruitful action is the action that what you are a fruit. How do you want that fruit to be produced? Itategemea vile wewe mwenyewe unaamua. Praise the living God. Hallelujah. Praise the living God. Hallelujah. So we are like, those who grew in the remote areas, every home, when we grew, we had some barns. Huh? Barns is a gala, store. Amen? And a barn could be kept every type of the crop. A barn. Stores ingewekwa hata wangeweka huko millet, si ndio? Sorghum, vitu fulani, vitu nyingi zingewekwa kwa store. Si ni kweli? So your heart is the barn. Amen?
Na hata kuna vitu zingine pia ungepata hata majembe na mapanga ziko kwa store. So your heart is the barn. So whatever you open the door for it to be kept in, that is how you have done. So there a barn si inakuanga na mlango. Si store inakuanga na mlango. Sasa wewe moyo wako lazima uangalie, useme mimi sitaruhusu hii. Sasa tayari uko una secure the door of your barn. Unasema hii haitaingia kwangu. Maana kuna vitu vikaingia kwa hiyo store, because hata panya inaweza ingia. Hata nyoka kwa hiyo store. Si ukienda kuna store zingine ungepatana nyoka ndani. Yeah, hallelujah. So the barn is full, but it will depend what type of the crop that is full in that barn. Is it maize? Is it millet? Is it majembe? Is it pangas? Is it snakes? So whatever that has been filled in that barn, it will determine the produce. Now that is the fruit of the actions. But when you want now to eat and the barn is like imejaa sasa uchafu, vitu ambazo hazikuliki, that store tunahitaji kusafisha, si ni kweli? Hallelujah. Is when the house is so dirty.
Amen.
When the house is so dirty, then you need to do what we call thorough cleaning. There are sometimes I see women, I see your mother down there. Saa zingine wanafungua, wanapindua viti, wanapindua kila kitu, wanapindua. That's what we call thorough cleaning. So sometimes you need to do a thorough spiritual mapping of your heart. Then you say, God, where am I? Am I on the right track? Is my pan full of insects, caterpillars, sorcery, witchcraft, pain, unforgiveness? I might get rid of it and remain only with, if it's maize, let maize remain. If it is beans, let beans begin. Because you cannot mix your pan with so many things. And that's why the Bible says in the book of Leviticus where he said, usivae nguo ya madoadoa. You know, watu walielewa vibaya. Si ati vile umevaa hiyo madoadoa, sasa uvae tu ya maroon peke yake vile Janet amevaa. No, iliposema usivae nguo yako na ya madoadoa, yamaanisha kuna vitu usivichanganye ndani ya moyo wako. Maana mwili wako is the temple of the living God. So it was addressing on a singular thing. Hallelujah. Praise the living God.
Amen.
Yeah. Mimi waliposema hivyo ndio watu wengine waliposoma, ukaona kanisa zingine ambayo I don't mention, but ukaona tu mtu akavaa nguo ya kama ni white tu. Yaani hata akikuwa madoadoa, ati si waliandika wakasema usivae nguo ya madoadoa, kama ni pastor akavaa tu ya white. No, it's sometimes when you read the Bible and you don't have the revelation, you will not understand it. So I pray that the revelation of God, when you read the word of God, ikusaidie so that you walk in revelation, because we are living in the generation of revelation. Revelation means having the mysteries of God to be known to you, the things that are hidden, the things that are hidden that were not revealed to us. Now by the power of the Holy Spirit, when we read the Bible, we understand and God revealed to us. Praise the living God. That is called revelation. Knowing something you never knew, never knew at all. Even people never spoke up about it. But when you have the Holy Spirit comes upon you, He gives you the revelation of it. Praise the living God. So the barn, don't be misled. Remember that you can't ignore God and get away with it. A man will always reap just the kind of the crop he sows. If he sows to please his own desires, he will reap his own desires. You see, about the planting, it will depend now. Your heart is now the farm. Your heart is the shamba. Now, when you prepare your heart before God, what you allow to come in your heart? Praise the living God. Because if you allow unforgiveness to enter, that is now what you will come to reap. Ndio unaona Yesu akasema the prayer. Let's repeat. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Wako mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko juu mbinguni.
Utupe leo riziki yetu ya kila siku.
Kila siku utusamee makosa yetu ulivyosamea waliotukosea makosa yetu.
Kama, rudia tena, utusamee kama. So the Lord will not forgive you if you have also grudges with others.
There will come a time the Lord will not, because that is a seed that you have planted now. Now unforgiveness. Kuna wakati utakosea tu kitu kadogo. Haki. Mpaka watu watauliza, na hii kweli ungestahili hii kweli? Wewe mwenyewe kuna mahali pia. So sometimes ukitaka kuishi vizuri, sameanga watu. Hata kama mtu amefanya nini, wewe samea, because one of these days kuna yako pia itakupata. Hallelujah. And the Lord will make sure you are forgiven. Praise the living God. You know, when you come to Christ, it's an area where there is an independency, but it's so tricky.
Amen.
When you enter into Jesus, you don't live the way you are living. Because when you are with Jesus, remember, if you are Jesus, and the time people mocked you like that, watu wangekutusi, wanasema kama wewe ni nabii, nini, amefanya hiyo maneno yote. Sijui kama wewe ungetoboa hiyo. Na anasema, jifunzeni kwa mimi. Hallelujah.
Amen.
Anasema jifunzeni kwa mtini. Hallelujah. Yeye ndio mti ulio wa maji ya jiwe la pembe.
Amen. Uzima. Ya uzima. Pembeni.
Hallelujah.
Amen.
Mwamba ulio imara. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa jinsi unavyopanda hivyo ndivyo utakavyovuna.
Amen.
Ndio unaona mimi mara nyingi naangalianga mtu, unakuuliza tu, wewe unataka mambo ama unataka nini? What is the greater thing? Yesu anauliza huyo mtu, mambo mingi sitaki, kitu kipi kilio rahisi? Inuka na uchukue godoro uende, umesamehewa dhambi zako zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliposamehewa msalabani, haipaswi kuwa na mambo mengi tunapokuwa kwa mambo haya. Ukitaka mambo haya mengi, ondoka nje ya Kristo. Haleluya. Mwili wa Kristo ndio hautaki story mingi.
Amen.
Ukiingia ndani ya Kristo, umekubali kukemewa, kurekebishwa, kusongeshwa, umekuwa mtoto mdogo. Ndio Biblia inasema atakayetaka kuingia katika ufalme wa Mungu lazima awe kama mtoto mdogo. Ndio unaona Yesu anatuita enyi watoto wadogo. Mungu anatuita enyi watoto wadogo. Praise the living God. We are the sons and daughters in the kingdom.
Amen.
Hakunaga mtu mkubwa katika kanisa. Mtu ukikuja na ukubwa wako hautaona Mungu, hautaona ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akasema kuna kitu aliongea, akasema itakuwa rahisi katika ngamia kuingia katika tundu la zimba,
Amen. Masinde.
tundu la sindano. Itakuwa rahisi ngamia, it will be easier for the camel to enter into the hole of a needle than a rich man to enter into the kingdom of heaven.
Go.
Kwa nini alisema hivyo? What did he mean when he said it will be so easier for a rich person to enter into the needle, the hole of a needle? And you know how you struggle to put a thread into the hole of a needle. But they are telling you, ngamia yenye imekaa kama Rift Valley ati inaweza ingia kwa hiyo. What did he mean? This is how it was. In the days of, during the days of Jerusalem, they could build the wall surrounding the city. If this Nairobi is now Jerusalem, they could build a wall, a very big wall, so that the enemies will not invade them or attack them. So during the night, they could close the main doors and they could leave only a small door, an entrance like this. So when the merchants, kama wafanyikazi wale ama wachuuzi, wafanyabiashara, they could come late. They could offload now their luggages and they could put them down and they could force the camel to crawl in that small gate. So the camel could humble, the camel could kneel, the camel could roll and move itself. Hallelujah.
Amen.
So can you see a camel coming down, squeezing itself, moving with the stomach while lying down? You see, it is a very technical, something that is not usual. So it will squeeze itself, even though it's so painful, but it will make sure it will enter. So that's how the Lord is expecting us, that when you are in him, you are squeezed, you are unaonekana ni kama unaonewa, ni kama unafinyiliwa, but that's how the way of the kingdom inakuwa, so that you reach to other side where the Lord purposed you to be. Hallelujah. Hivyo ndio inamaanisha ngamia rahisi kuingia katika ufalme wa mbingu.
Kuliko tajiri. Kwa nini nilisema tajiri? Unajua unaweza kuwa hauna vitu vya ulimwengu huu, lakini moyo wako uko na kiburi, wewe ni tajiri. Narudia hiyo. Unaweza kuwa hauna vitu za kawaida katika dunia, hauna gari, hauna nyumba, hauna nini, lakini moyo wako una kiburi, hauwezi ukaambiwa kitu. Wewe ni tajiri katika moyo. Sasa ndio unaona inasema heri wenye moyo safi, maana moyo wako tu ndio utakupa kiburi. So mtu yoyote ambaye haambiliki hawezi ambiwa huyo mtu ni tajiri. Si lazima awe na vitu. Hamjawahi ona katika ulimwengu tu wa kawaida, unaona hata mtu mwenye hana kitu, hata ndio anaweza vaa vizuri sana na anaweza ongea vizuri mpaka unashangaa. Na mwenye ako na vitu hata amekaa tu, hata amevaa style nyingine mpaka unaweza mhurumia, huyu naye ako na shida. Hata wanamwambia wewe mzee, kaeni huko. Na kumbe huyo ndio tajiri, hata yeye ndiye amefanya kila kitu. So katika ulimwengu pia wa kiroho kuna mambo kama hayo. Kuna mtu anaweza kuwa ako na vitu katika ulimwengu wa kiroho, lakini huyo mtu ni mnyenyekevu sana akiingia katika kingdom ya Mungu. Na ndio unaona Biblia inasema ati heri unaona Biblia inasema heri maskini wa roho. Haijasema maskini wa vitu. Are you getting her? Heri maskini wa maana watafanya nini?
Wa roho.
Situsomeko hiyo Beatrice chapter 5 Matthew haraka haraka. Ukiambiwa wewe ni maskini wa roho, shukuru sana. Yaani uko na pesa, haulali njaa, uko na kazi, watoto wanasoma. Lakini ikifika kingdom things, you are just down. You lie low. Unakimbia kanisani, unakimbia. Ukisikia mambo ya Mungu unasema wacha kwanza Mungu. Hello!
1.
Maskini wa roho.
Matthew chapter 5 verse 3. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni
Ufalme wa mbinguni haupatikani watu walio tajiri wa rohoni. Only those that are poor in spirit. I pray that let your spirit ikuwe maskini. Watu waseme huyu anakimbia nini? Mwambie unakimbia kanisani. Waseme bwana, wewe mzee mzima tu hivi. Kwani huyo pastor wako anakucontrol aje? Sio pastor, it's about the kingdom values. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. May the Lord give you a humble heart, a constrained heart, a heart that is broken, a heart that is will accept to be corrected, a heart that is corrected and disciplined by the values of the kingdom of God.
Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah. That is where the seed of God is planted now.
Amen.
When God finds such a like a heart of constraint, hapo ndipo anapanda mbegu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akipanda mbegu ya Mungu ikipandwa kwako, acha nikwambie, mtu kuing'oa ni ngumu. That's why kuna watu usiwafuatenge. Anakuambia tuende tufanye kitu fulani, yeye baadaye atakuja kuambia Mungu nimekosa. Lakini wewe utasema tutajulia mbele kwa geti ya mwisho malaika akisoma vitabu. Because huyu mtu hana constrained heart. Kuna pando lilipandwa ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So we have two types of the fruits, of the two different types of crops that are grown. Amen. Hallelujah. Read for me first of all in the book of Galatians chapter number 6 from verse 7 to 10. Galatians. Galatia 6, 7 mpaka 10. Oh. Fruitful action. Tunda la matendo. Hallelujah.
Amen.
Wagalatia 6:7. Amen.
Galatians 6 verse 7 to 10. Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Whoever sows to please their flesh, from the flesh will reap destructions. Whoever sows to please the Spirit, from the Spirit will reap.
Wachie tu hapo. Umesikia? Inasema let us be so.
1.
Let us not get tired. Chairman, usichoke kufanya mambo ya Mungu. Wale mnafanyanga mema, Kama kuna kitu Mungu amekuassign, usichoke. Don't get tired. Because it is a seed you are sowing. Generosity will not be forced by anyone to come into you. If today I tell you, do this, I'm the one who have said, and you are doing it because you are, there is some consequences. You are like, unaondokea, yani unakataa kupanishiwa, si ni kweli? Because when you are working somewhere in a company or in an office, we have real rules and conditions and regulations. So if you don't do it, you know the consequences. So also in the kingdom of God, God has put the consequences and he has put also the fruits or the good things on this side. So I'm not supposed to tell you as a pastor or to force you. But you need to know the goodness of God and do it by yourself. Because if I tell you today, you say, Pastor told me. Amen? That's why the faithfulness, when you have the Spirit of God in you, you just do good right. Utafanya tu matunda mema. Utazaa tu matunda mema. Hautaambiwa ati oh, ni wakati wa kutoa rent. Wewe ukipata tu yako unatuma. Hautaambiwa ati ni wakati nimepata sijui fungu la kumi. Ukipata tu unatuma. That is how faithful it is. These are the tree now that is producing the fruit. Hii ni mti inazaa tu matunda peke yake. Na hivyo ndio Mungu anaiangalia. Najua inakuanga makosa sana wakati unasimama hapa tunaanza kusoma watu wenye wametoa na wenye hawajatoa. When we come to that, inakuwa religion, and the religion, God does not operate into religion. We are living in the Christ dispensation of grace. Our wakati wetu ni wa neema. Haitakikani kusukumwa. Uabudu Mungu ndani ya moyo. Biblia inasema muabudu Mungu na moyo wako wote na mali yako yote. Penda Mungu wako na nini? Halo? Amri hiyo inasemaje? Upende Mungu wako na moyo wako na mali yako na nguvu zako. So nguvu pia inahitaji. Because John anasema wale ambao watakimbia watakuja. Hawa watu ambao watakuja watakimbia. Watu hawa wakikimbia kwangu mimi Baba nitawapokea. Ndio Isaya 1:18 anasema njooni kwangu tusemezane. The Lord is only interested with someone who is coming back. Huyo tu ndio ako na haja na yeye, lakini mwenye anaenda hana haja. Anaangalia moyo, huyu ni baba. Ndio unaona mwana mpotevu aliporudi, watu waliongea, ndugu zake wakakataa, lakini baba alisema better the one that is coming than the one is going. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule mwenye anaenda hatarudi, lakini mwenye anarudi amekeuka. Hallelujah.
Amen.
So kuna pando mbili peke yake. Pando la kwanza ni kwamba the fruit of the Spirit and the works of the flesh. Sasa tuangalie the fruit of the Spirit. Haisemi the fruits. Ni nyingi lakini inaita fruit. Sikuwa msomi mzuri kwa sababu, lakini what I understand, kuna something called singular and plural. Yeah. Praise the living God.
Amen.
Sometimes hii Kiingereza yangu naambianga Mungu nisaidie ndio mnielewe. Zuri Mungu alinipa Kiingereza yenye kila mtu anaweza elewa. So when you say the fruits, there are many. But in the spiritual realm, we don't say the fruits. We say the fruit, but there are many. There are 9 of them. But we have only one. We call them in the singular. Yeah, we don't. Yeah. So let's see in the book of Galatians also, chapter number 5, from verse 22. This is now the fruit, the crop of this fruit. And let us see how it operates. And let us see how it goes, it germinates, how it works. Praise the living God.
Amen.
Because now is a seed that have been sown. Ni mbegu inapandwa. So tuiangalie the fruit of the Spirit. Na haisemi the spirit, hakuna spirit, spirit, roho ni mmoja. Mungu ni mmoja, roho ni mmoja. We have one God, we have one faith, one baptism, one spirit. Amen.
Amen.
Hakuna magod, hakuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hakuna. God is one.
Mungu tu ni mmoja. Huyo baba ni huyo tu Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona mtu akienda mahali hadi habari zenu, mimi kwa majina, huyo mtu hajui hata lugha. Hakuna kitu ati majina. Wewe huwezi kuwa mtu mtatu, majina tatu. Jina ni moja. Kwa jina naitwa Jeremiah Masinde Wekesa. Jina, mtu ni jina. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona tukisema Mungu Baba, bado tu ni huyo. Huyo ndio Yesu akakuja kwa mwili akakuwa mwana, ni yeye tu akajibadilisha akakuwa. Maana hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Halo.
Hello.
Haleluya.
Amen.
Naona mtu anakuwa confused, anasema Mungu Baba, yaani ni kama baba alikuwa mahali amemtuma mwanawe akapeana akachinjwa akakuja. Ni yeye tu. Ndio akasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako huu.
Ufalme wako uje
Na Yesu akawaambia angalieni ufalme wa Mungu uko pamoja na wanadamu.
mwanadamu.
Akatembea akakula ugali, kasikia njaa, maana amefalishwa mwili ambayo Maria alipeana mifupa hizo. Haleluya.
Amen.
Mwanamke anapeananga mifupa, nyama za mwanamke ndio zinatoa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke nyama zake ndio zinatoa mtoto. Kienda DNA, mifupa ya mwanamke ndio imebeba mtoto, ndio inafanya mtoto. Ndio unaona wanasema DNA ya baba mama. Alafu hiyo ingine sasa wanaangalia baba. Bwana Yesu asifiwe. Can you read for me Galatians chapter number 5 verse 22. Now let's see the work of the fruit.
Galatians 5 verse 22.
Yes. Yeah.
But the fruits of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. Those who belong to Jesus Christ have crucified the flesh with its passions and desires. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. Let us not become conceited, provoking and envying each other.
Yes. Praise the living God. Wakati ukiwa na Roho Mtakatifu, huwezi sikia wivu. Huwezi sikia mtu akifaulu. Huwezi sikia mtu huwezi hata mtu akikuletea maneno huwezi sikia. Roho yako ndani mwako chairman. Hata hutaki kusikia hiyo story. Hutaki, kuna vitu hauna haja nayo. But unafuata tu mambo ya Mungu. Wewe una roho wa Mungu. Roho wa Mungu anatafuta mambo mazuri, mambo ya Mungu. Roho wa shetani ndiye anatafuta maneno kwa watu. Niliona fulani. Niliona alikuwa anaenda hivi. Alikuwa anaenda akienda enda hivi. Ni kama pastor alikuwa mlevi ama nini? Sababu alikuwa anaenda anatoka pande hii anaenda hivi. Unaona vile hiyo roho, hiyo ni roho ya shetani. Na ndio unaona Bible inasema Mungu akauliza katika kitabu cha Ayubu. Miza devil unatoka anatoka tu kuzunguka zunguka huko. Unaona? Ukiwa wanasemaga an empty debe makes a lot of. So when you are not cooperating, when you have your own time, na uko na simu ama uko na TV, wewe weka vitu zako kwa Mungu. Weka hata music za Mungu tu, wewe kula tu muziki yako. Ukitaka hata uende TikTok, tutakulike pole pole tu, unakula tu zako tu, unaenda pole pole tu kwa nyumba. That shows the spirit of God. Someone said, show me your friend and I will tell you your character. So if you are putting some things of the world, hiyo kichwa na moyo wako na mind una transform. And the Bible says the eye is the light of the body. So it transforms and goes down to the heart. Ndio unaona sometimes unapata mtu conviction ya Mungu ndani mwake, hata ukimwambia ni kama unamlazimisha, because amefit moyo wake na vitu mbaya. So kuna vitu pia usiruhusu. Hata ukiwa na simu, kuna areas ambazo don't tolerate them, because utajaza moyo, utajaa. Ukitaka kuomba unasikia uzito. Ukitaka tu kama unaangaliaga movies sana za horror na kuna movies za Yesu, you don't look. That's how you are planting, you are sowing. Praise the living God. Ama mtu akikukosea mpaka umjibu.
It's a seed. So tutengeneze moyo wetu. Sasa hapa inatuambia the fruit of the Spirit. If I want to know someone as a spirit of God, ukitaka kujua mtu ana roho wa Mungu hii. And I don't know why this year nimerudia rudia hii kitu sana. Hii itakuonyesha tabia ya mtu ambaye ako na roho wa Mungu. Hii utajua kwa hii. Unataka kujua ati Roho Mtakatifu sio kukarakara na kuongea. Hii tu utajua huyu mtu vile ako hivi. Number one, you can write down the love, seeking for the good of another person without thought of personal gain. Mtu ambaye aonangi yeye afaulu kwanza, anategea wengine. The Bible says God gave us agape love through his son Jesus Christ. Agape love means, the Bible says, and God so loved the world. Amen. You see, your love iko mpaka na mipaka. Naye hajakwambia penda ulimwengu yote, yeye ndio aliruhusiwa tu kupenda yote. Maana yeye God of every creation. Wewe umeambiwa tu fanya tu, hata penda tu hata wenye wako tu, hata kwa kanisa yako. Lakini kwa kanisa bado still utapata uko na mipaka. Unapiga huyu kifua, ukifika kwa huyu unafanyia mbali hivi. You see, your love is limited. Inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, Jesus Christ. When you have the love of God, it don't irritate you. Haina irritation yote, haina boundaries. So anybody who don't have a boundary and I love mpaka the sinner. There are people who are judging others. When they see people, they are in the bar. Wanaonanga hao watu ni kama watachomwa na shetani. Hata kwa sababu wako tu kwa bar. Anaweza kuwa kwa hiyo bar lakini moyo wake ni mzuri. Ni nguo tu amevaa vibaya, ako naked, wewe unamuona. Na Mungu haoni nakedness. Mungu aka anaangalia the heart. Anajua huyu akirudi huku. These are the two kingdoms that are fighting. Bwana Yesu asifiwe. So the heart, the love of God, what you have planted inside you, it matters a lot. Love of God haina irritation, haina boundaries. So if you want to know somebody has the heart, I told you last Sunday, if you want to win and you enter the kingdom easily, unataka kwenda mbinguni haraka. The time mtu amekukosea, amen. I say this, my daughter, ukinikosea wewe, inatakana ninunue the expensive gift nikupatie, na wewe ndio umenikosea. That is how it is. Ndio Yesu akasema ukipigwa shafu pande hii, geuza. Si alisema hivyo? Sasa hiyo ndio kupigwa shafu. That is how it is supposed to be. So when the Lord is with you, you will not see, utalipisha, utasema ngoja. Kama kuna siku moja, kuna jirani punda alienda akakula mahindi ya jirani, na akasema ngoja tu. Akamwambia bwana jirani, pole, si sababu mahindi nikulipa. Akasema ndugu, unajua sisi ni majirani, hata ya kesho hujui. Kumbe haka anasema nitalipi. Na unajua punda inaweza kata tena. Si unajua imeenda. Lakini huyu anaambiwa sasa tukulipe. Anasema sisi ni majirani. Sasa chenye alifanya, mahali punda huwa inarukia hapo, akaenda akachimba shimo futi 15. Is that love? Sasa punda wakati iliruka ikakata kamba ikakuja. Na hiyo punda ndio ilikuwa inalisha huyo mama, na huyo mama ni mjane. Huyo aliambiwa alipwe akakataa. Punda ni ya huyu mama na ni mjane, mzee alikufa. Na huyu anachukua mahali punda huwa inapita, akachimba nini? Shimo. Kaka, punda ikaruka, kaanguka kwa shimo. Sasa huyu mama anashindwa. Akasema labda ilikata ikaenda mahali pengine. Kufikiri yako aende mahali huwa inarukia. Naye Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Punda ikakaa, huyu akaanza kutafuta punda haoni, akatafuta punda. Sasa akasema saa hii punda imekuwa weak.
Wacha niende nifanye nini? Niizike sasa. Kaenda akachukua spade. Akamwaga, akamwaga. Akasema naona niko na mwaga pole pole. Akageuka reverse. Akasema hii style ndio ya haraka. Kumbe akimwaga mchanga inaangukia kwa punda, kwa mgongo. Punda inajitingiza. Akimwaga mchanga ndio punda inajitingiza inatoka. Akimwaga kijiko ya mwisho aliona punda iko nje. Kuna watu wamekuzika wewe kama sio Yesu huyu kukutoa kwa hiyo shimo. Kuna watu walikuweka chini kama sio huyu Yesu. Kuna watu walitaka ushindwe kusoma kama sio huyu Yesu. Kuna watu hawakutaka hata uishi kama sio Yesu. Haleluya! Yesu tu ndiye anatu. Hey, some of us, kuna siku niliambiwa, yani nimepelekwa na mtu who is a relative kwa mganga na wameenda na jirani. So baadaye wakakuja wakagombana, akasema wewe unachokosa huyo mtoto mdogo, sasa ako na makosa gani? Mtoto anajitafutia, ameanza kupatapata vitu, pesa zake akiwa 22 years. Mimi by 22 years nilikuwa over 840,000 zangu. When I was that age, I had money. Nilikuwa nauza mbao, I had money. Lakini huyu kijana akiwa mdogo, huyu jamaa alikula vizuri sana, msimuone hivi. Huyu jamaa kama kuna mtu alifaidika yani, lakini it happened, mtu anaenda anakufunga wewe na anaenda na jirani. Sasa baadaye si walikosana wa mama kwa mama. Yeye akasema nitatoboa. Naye akakuja akaniambia wewe naye ni radi kweli. Nikasema aje? Akasema walipokuita ukakuja tu kwa kioo ukaonekana hivi. Lakini uligeuka kama safari. Hiyo kioo ilijaa vumbi. Ilikuwa ni katwe. So kuna watu mngekuwa hata mko, lakini kwa sababu ya huyu Yesu, Yesu wa neema, haleluya. Sema asante Yesu kwa kufanya niishi, sitakufa, ulikufa kwa ajili yangu.
Asante Yesu kwa kufanya niishi, sitakufa kwa ajili yako.
Haleluya. So the love of God endures everything.
Amen.
When you want to win the devil, show love. Show love to the enemies. Don't love the only people that loves you. Love even those people that offends you. Give them the gifts. Buy for them. Help them. Show them. Win them. Ndio usiende hata kutubu. I'm talking about the fruitful action. Wale ambayo mnashindwa kuomba, enda kwa tabia ya matendo sasa. Fanya matendo. Unajua tu huyu mtu amenizungumza vibaya na ako na shida fulani. Go and solve that problem. Hautaenda kutubu, Yesu nisamee. Hiyo ni direct ticket. Hallelujah. That is Mera, hiyo ni direct ticket. Show them love. Number two. Number two. And that one, with love, you will find them in Romans chapter number 5, verse 5, 1 Corinthians 13, for those who are writing, and Ephesians chapter number 5, verse 2. Can I repeat? Romans 5:5, concerning love. 1 Corinthians chapter number 13, Ephesians 5:2. Number 2 is joy. The feeling of gladness based on the love, grace, blessings. Psalms 119, for those who are writing. Joy. 119, 16. 1 Peter 1:8. The joy. Joy kwa Kiswahili ni nini? Joy ni furaha. Upendo ni love. Si tumemalizana na love. So 119 hiyo Psalms inasema, yani the joy of God. Nani anaweza soma hiyo? 119 hiyo Psalms tunaweza soma hiyo kamstari. The joy of God.
119 verse 16. Furaha. Yaani wewe ni mtu wa furaha tu. Ukikosewa uko tu na furaha. Unajua kuna watu hapa ukimkosea kama ni mama, hiyo nyumba hamkuli. Mimi nakwambia mtagomewa. Na sasa mama amekosana na mzee. Sasa watoto nao wanakosa kukula aje? Unasikia tu ukitaka kujua kwanza mama amekasirika, tuma katoto kadogo mwambie enda uliza mama yako chakula. Nasikia tu sasa mtoto anapigwa amekosa nini? The house should have furaha. Wale ambao mtaingia kwa marriages, wasichana wangu, hata mzee akikukosea, pika chakula watu wakule. Mama huwezi kuwa na nuna kwa hiyo nyumba, tutakufa. Na sisi wanaume wale ambao mtaoa kina Fred, hata bibi akutusi akwambia hata huna akili kama ya kuku. Una akili kama ya kuku. Wacha kufikiria sana. Toa pesa weka hapo 500, chakula inunuliwe, wewe enda kazi. Hiyo ndio maisha. Na by the way, vijana hawa tusipowaambia mapema chairman, hawa kukaa na wanawake itakuwa shida. Because ataambiwa sisi tumetusiwa akili kama ya kuku, lakini sasa bado una survive. Kwani mimi ukiniona akili yangu ni ya kuku? Ndio unaona kuna ndoa imeharibika hapa juzi kwa sababu somebody aliambiwa hivyo. Akakataa kutoa pesa na bibi naye akasema kama hutoi hiyo ikaisha hivyo, wamewachana. Kwa sababu bibi alitamka tu akili kama ya kuku. Nikamuuliza ndugu, na akili yako mimi sijaona kuku hapa. Akasema hiyo bwana siwezi vumilia. Sasa atakutana na mwenye atamwambia akili kama ya punda. Inasemaje? Psalms 119 verse 16. Hallelujah. Joy of the Lord. May you receive the joy of the Lord. Ama furaha ya nini? Ya Bwana. Unahitaji furaha ya Bwana. Bwana akupe furaha. Inasemaje?
I delight in your decree. I will not neglect your word. Be good to your servants while I live, that I may obey your word.
Yes. That I may obey your word. When you obey the word of God and you walk in his statutes and you do what the kingdom that of God desires, hiyo values za Mungu, wewe una delight katika joy ya Mungu. Mungu anaachilia tu, kuna furaha ingine tu, magonjwa ingine iwezi kukupata. Ukiona watu wanagonjeka saa zingine pressure na nini, hizo ni magonjwa yenye wamenuna. Ukinuna ukiwa mtu wa makasiriko, mtu wa kubebanisha, roho inajaa pressure, roho inashindwa kupumua. Sasa uchu tu unasikia inataka kutoka, ukisikia tu, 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 tu. Ndio unaona mimi sitakangi uniletee habari mbaya. Ukiniletea habari mbaya, be very careful, sababu unataka kunipasua moyo, pressure itapanda, utapanda. Nikianza kufikiria, so every time nataka tu, ukianza kufikiria, weka muziki ya Bwana, soma Bible. When you delight in the word of God, the joy of God will come automatic in your life. Listen the Christian music. Chukua kwa gari, weka kwa masikio. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I know I'll be in that number. When the saints go marching in, I've anchored my soul in Jesus. I've anchored my soul in you, Lord. I've anchored my soul in Jesus. I've anchored my soul to you. You just sing, you just sing, then you feel the presence of the Holy Spirit. That is how you know. Those are called the fruit of the Holy Spirit. Sasa wewe unatakanga ati urabashante uanguke chini ati paka hiyo ni mapepo zinaongeanga. Mtu amefinyiliwa chini. Mko wangapi? Sasa biashara gani hiyo tunafanya? Pepo toka kwa jina la Yesu. Hatuna biashara hiyo, tulikuwa tunafanya tautology, hatukuwa tunajua. Tulipogundua tukasema wasting of time. How do you talk with demons? Hata Yesu mwenyewe hakusisipea. Ukienda mahali unasikia mko wangapi? Kama ilianza ati tuko 100, ikarudi 50, ikarudi 10, tena inasema 1000. Hii si ni karata hii.
Kuna ingine juzi ikasikia ikaomba soda ya Coke baridi. Huyo anakimbia kwa duka kule. Nikasema hii ni nini mnafanya hapa? Ati wanaenda kuletea pepo ikunywe soda ya Coke. Na hata wachungaji wenyewe wamekaa kukauka, hakuna hata maji. Hiyo biashara bana. Utakapojua siri ya Mungu, kuna vitu hata hutakubaliana nayo. Shetani anapenda sarakasi. Number 3, the peace. The quietness of mind and heart based on the knowledge that all is well between the Christian and Christ. Praise the living God. Thessalonians 5:23, Hebrews 13:20. Unakuwa tu na amani ya Mungu. Mtu ambaye anaonekana ako na tunda la Roho huwa anakuanga na amani. Hafikiriangi chochote. Anafikiria tu Kristo. Afikirie mwenye alimkosea. Juzi kuna mtu aliniambia, nataka muombe maombi hivi. Nikamwambia sasa vile umekuja na hiyo demand na hiyo iko na bei kali. Nikamuuliza sasa hiyo utaifanyaje? Akasema wewe sema chochote tu karama. Nikamwambia wewe, Yesu ndiye alikufa hiyo. Sasa hiyo inatakana upee Yesu. Sababu mimi hiyo iko na gharama. So wewe tafuta tu mahali utapata Yesu. Mwambie Yesu huwa mtu. Because anataka mtu afanye. Mimi nilimwambia hiyo, kwanza nilimwambia hiyo ni ya bei kali. Sababu Jema. Nilimwambia tafuta Yesu mahali utampata, mwambie akiki mtu. Kama ni wewe ungesemaje? Biblia inasema tumepewa roho ya kufanya nini? Ya kuponya. Tujapewa roho ingine hii. Ya, mimi ninaweza maliza nani? Wewe unasema uhai wa mtu uko mikononi mwa nani? Tunapatanga majaribu. The peace of God. When you have the peace, you will not go even to pray a prayer that is wrong concerning someone. I know the Bible says resist the devil and the devil will do what? Will flee. Resist. Pingeni shetani naye atakimbia. Tunapokuja hapa tunapinga, tunapinga magonjwa, tunapinga uchawi, tunapinga laana, tunapinga misukumo. Lakini hatusemi tunashika fulani, tunaua, tunaangusha fulani, tunakatakata huyo mtu miguu, tunaangusha. When you mention somebody, then now you have gone out of the system of God. You need to have the peace. That's why when you come before God and you want to pray, you need to also to have the peace of prayers. Sasa ukikuja hapa pinga tu shetani, pinga magonjwa, pinga laana, pinga uchawi. But don't say ninapinga huyo babu anaitwa fulani, nampinga. Hakuna. Resist the bad deeds he did. That grandma, resist. Hallelujah. So ukikuja na maombi ya rafu pia kuna Mungu hawezi kukusikia. Kama the very night tulikuwa hapa. Next week ndio tuko na hiyo maombi tena. Yes. Nimesema hii wiki nakuja Friday watu wote waonekana hapa because tuliomba maombi yenye ilikuwa ya kipekee. Na kuna watu nimeanza kuona changes in their life. Nimeanza mimi mwenyewe kunotice. Tabia inaanza kuchange because it was independent prayer. My daughter, when you that prayer hiyo ndio ingetakana ukue na usimisi the coming one Friday. Tunachukua 30 minutes kuombea peke yako, one person. Hakuna kelele hapa. Hiyo keyboard inakuwa na sauti hivyo tu mpaka asubuhi. Kuna maombi unahitaji kanisa liombe. Bwana Yesu asifiwe. So you need the peace of God. Amani unaipata kwa nani? Kwa Mungu. Mtu asikwambia nitakupea amani. Ati umeni heartbreak sijui nini. Watu nini? Yeye atakushona moyo. Mtu kwanza mkioananga hivi ambianga mtu, yani kaanga uki heartbreak mapema kabla u heartbreakiwe sasa. Wale watu ambao mtaenda kuishi kwa kuanga na roho imeanza kukatakata roho yako na ulete Yesu aanze kushona. Mwanadamu hatawahi kukushona roho. Atakudanganya leo, kesho.
Atakuumiza. So moyo wako ushonwe na Yesu. Amani iliyo kubwa inapatikana kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Pokea hiyo amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Long suffering. This is endurance, patience, slow to anger or despair. First Timothy, 2 Timothy chapter 3:10. Long suffering. To endure something. Eh? Yaani unajua tu huyu alikusema vibaya, lakini bado tu uko na yeye. Maana kwa sababu ya Kristo. Hiyo ndio long suffering. Unajua kuna long suffering nyingine ya upumbavu. Yaani umebeba mtu 2 years. Long suffering hiyo itakuua. Beba mtu 2 years ukimuombea kwa mazuri. Long suffering ni kitu kilikufanyikia vibaya na hujakibeba, uliondoa. Hata huyo mtu mwenyewe akikuona anaanza kutoroka, but wewe ulikitoa. That is long suffering. Na nilihubiri hapa nikasema, wakati branch imekatwa kutoka kwa miti na mtu ameenda na hiyo branch mahali, enda kaa miaka kadhaa ukuje uone mahali walikata pale, miti imefanya nini? Imejifunika. Hata unajua kama kuna branch kweli. Sasa miti inajaribu mpaka inasho. Sasa wewe vile wewe unakatwa, hautakangi kujishona. Sasa wewe unakuwa ndio hiyo branch imeenda, utakauka. Lakini unaona wakati unaachilia mtu unamsamehe, unaona hiyo nini na heal hiyo branch ndio wewe sasa. Si tumesema sisi ni miti, so una heal. Praise the living God.
Amen.
Na ndio unaona watu wengi injili kama hii hawataki. Mtu anataka uambie ibada ya kesho tutakuwa tunavunja maroho za wachawi na majini, njoni. Uone vile watu watajaa hapa. When we talk about demonization and demons and mad people and whatever, people will be very happy because they will. We used to be there. I was asking the Lord, why did I start to preach the gospel that you want God and I don't see people? I said, that is the gospel, now that is the cross. We used to be there. When we were on the other side, we were talking concerning demons from morning to the evening. People could cha, watu could come. Hata mwingine amejiroka mwenyewe, anasema nimerokwa. And everybody believed. Nikajiuliza siku moja, Mungu akaniambia, wewe ukiona hawa watu wote wamerokwa, niliogopa. When you know the truth, the truth shall set you free. But it has got the consequences. Sometimes when I sit here, then people don't come because I have spoken the truth. Then you know now this is the truth. Because the Bible says, mulango ni mwembamba, uingiao wapi? Ukiona watu wanakimbia mahali sana, ukitaka kujua, check the fruit. Usiende mambo mengi. Wewe kutana tu na watu wa kanisa ingine tu, uone vile wana behave. They believe that they are on the right track. Wanaona hata wewe ndio umepotea. Unaweza ombaje bila kuweka kitambaa? Mimi nikitaka kuvaa hivi nafanya hivi. Nataka kufukuza pepo. Wanakupea conditions mpaka unaona kweli wewe uko mbali. Na wenye hatuna vitambaa za red na blue, wenye hatuna nguo mrefu tutafanyaje? Wenye hatuna hii. Na Kristo amekuja akakufia kwa msalaba sisi wote. So watu walichukua neema wakaitumia vibaya kwa kuweka masharti kwa neema. Na haikukuwa. Mtu anakujako tu na kitu na nabuni. Bwana Yesu asifiwe. Freely I have given, freely I have received, freely I give. Wakati ulipata hii injili kwa neema, waachilianga kwa neema. Na ndio unaona tulisamehewa kitambo, tukapendwa kitambo. Mtu akisema sikupendi, mwambie Yesu alinipenda kitambo. Mtu akisema we ni bure, mwambie Yesu alinichukua kitambo. Hallelujah. Long suffering, gentleness, wanting to hurt anyone. Ephesians 4:32. Gentleness kwa Kiswahili ni gani? Mela.
Upole. Kuanga wapole. Tukirudi kwa hizo nini zinasemaje? Kwa Matthew 5, hiyo Beatitudes. Matthew 5 inasemaje? Kuna mahali inasema heri wapole. Ukiona mtu mpole, ako ni hiyo ni tunda. Unaona chairman, hata kabla mkianza kugombana na chairman, atatoa mmoja, wewe utakuwa 20. Atakuangalia juu ana maneno. Watu wapole. Wapole watafanyaje? Kuna kitu hapo. Ndio unaona watu wengine wanakufa kufa haraka kwa sababu roho hiyo ya upole hakuna. Inasemaje? Matthew chapter number 5 verse 3 hapo ama kuteremka. Kuna mahali ya upole.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi.
Turudia tena.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Watu wenye watakaa kwa hii nchi na watairithi, wakule matunda ya nchi, watembee na magari, waishi vizuri. Hawa watu lazima wawe. Kama hauna upole utasumbukana ukikaa kwa hii dunia. Hiyo ni tunda la Roho. That is a fruit of the Spirit. Kuanga mpole. Ninaweza ongezea na neno unyenyekevu. Amen. Ndio unaona sometimes ni vizuri ukiona pastor wako ni mpole, usimchukulienge advantage. Usione. Sasa hapo ndio unasikia usikufuru Roho Mtakatifu, maana ukashtukia ukakufuru Mungu mwenye, maana Holy Spirit ni Mungu. So katika kunyenyekea kwa mtu, huyo mtu kama ana upole, don't attack that person. Ninasema ongea, ongea, unakaa kama bubu hapo, ongea. Sema. Mtu anakuambia mimi hata hii maneno nasema sijui. Ah, wachana nayo. Unajifanyaga hapo umenyamaza na wewe ndio sumu. Uwe you are a green grass, green snake, green. Wacha unaongeza mtu. No. The fruit of the Holy Spirit, gentleness. Kuna watu tu wapole. So usichukwange upole wao kwa kuwadhihaki. Amen. Na wewe pia Mungu akupe roho ya upole. Ukisikia jambo usikuwe na haraka. Kuna watu wakisikia jambo wanaamkanga nayo. They don't have the evidence, they don't have the, wanaamka tu na hata hawajui. Hawana upole wa jambo. Kuna kitu niliona kwa simu, jamaa alikuwa anaambia mama yake, mama mkwe, akamwambia mama, saa hizi wacha nione kama nitapata pesa. Saa hii mama sina pesa. And the wife was listening behind. Wale wanawake wanapenda kusikiza wazee. Mzee akiwa kwa conversation, give him time. Sasa hakujua, naye akaenda kuchukua. Sema, mama unajua sisi hatuna pesa. Kila siku unatusumbua sumbua. Hakujua ni mama yake wa kumzaa. Na akatupa hapo simu, akauliza alikuwa ni nani? Akasema is your mother. Kwa sababu ya kutokuwa mpole. Hallelujah. As I finish, goodness. Amen. Matthew 5:44 and also 21:12 to 13. Kindness, not allowing evil to have control over you. Goodness. Usiruhusungu kitu kibaya kikuingie. Usiwahi ruhusu maovu ya kuingia. Amen. Hiyo pia ni tunda la Roho. Tunda lingine la Roho ni faith. Loyalty by promise, commitment, honesty and trustworthiness. Watu wengine Mungu hawezi kufanya jambo kwako kwa sababu hauaminiki. Uaminifu wako kwa Mungu ni kidogo. Mungu hawezi kukuamini. Lakini watu wengine wanaweza kukuamini. Lakini Mungu akikuona anasema you have the deception spirit. Kuna watu hawaaminiki. Kuna watu mtakubaliana na wao, lakini watakuja kutambua hiyo siri.
Na mlielewana. And I was saying the other time, there is a sister ambaye alikuja kwa kanisa akasema, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na watoto watatu, lakini huyo wa kwanza nilipata kwa ajali, kwa bahati mbaya. Watu wakashangaa, ni ajali ama ni nini? Unajua ukisema bahati mbaya, sasa mimi nikamuuliza, unasema ulipata huyu mtoto kwa bahati mbaya? Akasema ati unajua huyo mtu alinipea tu mimba na akaniacha. Mlikubaliana yeye, alikuangukia, alikunyonga yeye, alikurepa? Hapana. Sasa itakuwaje bahati mbaya? Sasa tayari anaua mtoto hata mwenye ako innocent. This person, God cannot, hata kama atazaa watoto 10, Mungu hawezi muaminia hao watoto. Because you are not trusted. Hata alilie Mungu. Wewe unataka kuconvict mtu mwenye tukifuatilia, that's why between two partners, you agreed. So whatever you speak, God pia anaangalianga. Unajua God is the right church. Waja ya hapa duniani tukikupeleka Makadara tutaongana kesi ikulalie. Kama yetu vile wametufuruka ikatulalia, hata sijui hata tumeachana nayo. Na mtu alituibia. Lakini ameongana, ameongana. Na tunaishi kwa dunia ya ukora, nchi ya ukora, watu ni matapeli, hakuna haki. So sometimes be trust. Kuanga na, let us not convict ourselves. Tutapoteza Mungu, kuna vitu hatatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona ukiombea mtu alafu hiyo kitu inakuwa inasimama kama yani inazuia, inasema huyu asipewe, huyu asipewe, because you are not faithful. Ni kama mtu alienda kwa mganga akatoa hata pesa akafanya nini, sasa akaweka covenant, amekuja kwa Mungu hataki kusema mimi nimewahi kanyaga kwa nyumba ya mganga, nimewahi fanya hivi. Unaona anaombewa, anaombewa tu, hataki kusema. Kuna mambo mengine lazima uconfess ndio Mungu akuachilie. So huyo mtu anatutesa tu, unaombea vitu haitendeki, anaona kama wewe una power, anakimbia kwa mahali pengine. And that's where we come to repentance. There is what we call repentance and there is what we call confession. You confess. Na kuna dhambi ingine lazima uconfess mbele ya kuhani, si kwa watu. Naambia kuhani, mimi niliua mtu. Aje, nilitoa mimba miezi 7. God anasema now you are spoken. Bure hata ukienda kwa kona uombe peke yako inakuwa kisingiti. Ukiomba unaona haka katoto kanaonekana. Yeah. Tunda la Roho, goodness and mercy shall follow me all the days of.
My life.
Huyo ni Daudi. Ndio naona Daudi ungefika mbele ya watu ukimuuliza anakataa, lakini akifika mbele ya Mungu anakubali. Shida yako unaambianga watu kila kitu. Kuja ambia Mungu, achana na watu. Watu watakusunga. Akasimama. Si niliwaambia kuna wachungaji walienda Katoloni, yeye akasema shida yake akaweka hapo. Huyu naye akasema shida yake akaweka hapo. Kufika kwa huyu mwenye alisikiza ya hapo, akasema niko na shida moja. Naona hata vile nimesikiza maneno yenu ya hivi, niko naenda kuambia washirika wenu na mabibi zenu. Na ilikuwa kwamba wabebanie nini? Mzigo. Biblia inasema njooni kwangu mliolemewa na mzigo mzito, nami nitafanya nini? Nira yangu ni laini na mzigo wangu. Sasa shida yako unataka kuambia watu, nataka kuja hapo nikwambie mimi niko A B C D. Unasimama na mwanadamu kwa maombi, atakusema siku ingine. Kuanzia leo hakuna hata prayer partner. Prayer partner ni nani? Prayer partner ni nani? Sema Bwana Yesu, you are my prayer partner.
Bwana Yesu, you are my prayer partner.
You are my warrior.
You are my warrior, prayer warrior.
Prayer warrior. In the name of Jesus. Simama kwa miguu yako. Asante Yesu.
Asante Baba, asante asubuhi ya leo. Wewe ni mwema wangu, wewe ni mwema Yesu wangu, wewe ni